Ni mzee, hilo halina shida, hilo tendo lenyewe baada ya miezi 6 labda mara moja, lakini alikuwa hakuna usaliti ndani yake. Wazee ndo wajuao mambo, na ninatumia fursa hii tusisahau yaliyopita. Wababa, ukiwa na binti yako mdogo, mzee akitaka mpe akamlee. Sasa yule bwana akamwona binti mdogo mzuri yuko na mzee, akasemaje? Ah, dunia imeisha, wacha nitafute pesa bwana. Binti mrembo ndo kashikamana na mzee kwa sababu ana mali. Kaambia hapana, mapenzi, wazee wanajua mapenzi, wanajua kubembeleza, hawana tabu nyingi, wanajua kupuuza. Hizi mali ni hekima za Mungu tu. Ukishakuwa mtu mzima, basi Mungu atampa nyumba yake, Mungu atampa gari lake, na ni vigumu ukamkuta mzee hana hata nyumba, itokee tu. Lakini unakuta mzee ana mashamba yake, mzee ana kadha kadha. Mwenyezi Mungu anasubiri ule umri uvuke, ule umri ukisogea sogea ndo analeta rehema zake. Kwa hiyo watoto wa Adamu anaitwa Habil, wa pili anaitwa Qabil. Akawatofautisha kwa dharura ya kueneza watu ulimwenguni, na asingefanya hivyo tusingepatikana sisi. Akawauliza, mnasemaje? Yule mdogo akasema, radhitu, nimeridhika, huyu anayenipita umri tafunga naye ndoa na atakuwa mke wangu, hakuna neno, salama salimini. Lakini yule mkubwa akapinga, akasema, ana sautazawaja ukhti, mimi baba sitaki, mimi nitamuoa dadangu niliotoka naye tumbo moja, pacha wangu. Akaambia, hadhihi haramun alaik, huyu ni haramu yako, hafai kabisa kumwoa wewe. Na kwa nini ilifikia hatua huyu akapinga jambo hili? Kwa sababu wanasema ile mimba ya mwanzo, ile binti aliotoka, kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa anafanana sana na mama Hawa. Ile mimba ya mwanzo, yule mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa anafanana kweli kweli na mama yake, mama Hawa Umm al-Bashar. Na mama Hawa ni ajmalu mraa fil alam, wanasema alikuwa ni mzuri sana katika dunia. Kwa kawaida wanawake ni wazuri na wanawake wana viungo 99 vinavyotuvutia sisi, miongoni mwayo macho yao, miongoni mwao nyuso zao, vifua vyao, miili yao, miguu yao, sauti zao. Basi wanawake wana vitu vingi, lakini huyu Mungu alimzidishia uzuri, vile vitu vilikuwa vina ukamilifu mkubwa. Kisha akifuatiwa na mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Sasa huyu akimkompea binti alioambiwa amuoe na yule anaambiwa asimuoe, anaona huyu aliotoka naye ni mzuri zaidi kuliko yule. Sasa kwa nini mimi munipe mwanamke sijaridhika naye? Mimi mumpe mwenzangu yeye mke mzuri, sitaki. Kila mtu aoe dada yake. Nabii Adam akamwambia, hadhihi haramun alaik, sheria ya Mungu haitaki hivyo, lakini sasa tumwache Mungu aamue. Kama nyinyi mmekuwa wakaidi, hamtaki kunisikiliza, sasa itabidi mtangulize sadaka. Wasomee watoto wa Adam Habil na Qabil, idh qarraba qurbanan, wakaambiwa qaddim qurbanan, tangulizeni sadaka, kampeni Mungu sadaka.
Mkimpa Mwenyezi Mungu sadaka, yule ambaye atampokelea sadaka yake ndo atakuwa amempa ruhusa amuoe alomchagua, na yule ambaye sadaka yake haikupokelewa, basi Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Kila mmoja akaanza kukusanya sadaka zake. Wanasema kana Qabil sahibu mazra, yule mtu mkubwa kaka mtu Qabil alikuwa mkulima, analima. Basi akachagua ile mazao, nyanya mbovu mbovu zile, masala, maharage yalooza oza, mahindi yalooliwa na wadudu. Alikuwa bakhili. Hizi sadaka mbaya hizi anaenda kumpa Allah. Lakini mdogo mtu alikuwa mcha Mungu Habil, yeye mfugaji, katafuta hurufu mbaham, kamtafuta kondoo alonona, anaenda kutoa sadaka. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapokei ila vizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mungu ni mzuri anapenda mazuri, basi mpe sadaka nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaenda kuweka katika mlima, ukaja moto na upepo ukanyakua kondoo, ukaondoka mbinguni, mazao yakabaki pale pale. Allah anasema fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao ya Habil, na mwingine Mungu kaikataa, hajaikubali. Fatuqbila min Habil walam yutaqabbal min al-Qabil. Qala la'aqtulannaka, akatoa ahadi ya hasira. Inaonekana Mungu na baba yako we mtoto nakupendelea sana. Sasa mimi nakuambia wallahi nitakuua. Hawa ndo watu wa mwanzo, hata kuua kwenyewe hawajui kukoje. Huyu kapita mbali, mimi la aktulannaka, na kuua tena kwa msisitizo, yani mimi ukilala nitakuvizia, mimi nitakuua tu, mimi nitakuua. Mdogo mtu akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu na babangu Adam hawanipendelei isipokuwa innama, hakika si vinginevyo, yataqabbalu Allahu, Mwenyezi Mungu anatakabali dua, anatakabali sadaka, anakubali minal muttaqin, kutoka kwa wacha Mungu. We sadaka zako hujatoa kwa ikhlas, hujatoa vitu vizuri, unampa Mungu vitu vibaya, Mungu ana shida. Mimi nimempa sadaka njema, hanipendelei isipokuwa amechagua kile kizuri. Na wanasema huyu mdogo mtu alikuwa na zile khuluq, tabia za kiutume kama mzee wake Adam. Lakini huyu kaka mtu alikuwa tofauti, bakhili, bairi, inatokea mara nyingine. Kisha alipomtambia kumua, akamwambia la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, kama utanyosha mkono wako unataka kunipiga mimi uniue, ma ana bibasiti yadiya ilaika liyaktulaka, wallahi mimi sinyoshi mkono ili nikupige. Kwanza nikikupiga mimi, hiyo mada kesi. Wanasema kana Habil ashaddu min Qabil, alikuwa Habil japo ni mdogo lakini ana nguvu kuliko kaka mtu. Kwa nikikutandika mimi panchi moja na kuumiza na brother uniwezi. Wako watu wengi tu, kaka kapigwa na mdogo wake na anamuogopa hasa, na anamuogopa na anapigwa. Mdogo mtu anakuwa na nguvu, ana nguvu. Na siku zote asiokuwa na nguvu mkorofi. Mnasemaje? Wallahi mtu asiokuwa na nguvu ana mikwara mpaka unaogopa. Lakini mwenye nguvu na jambo hasemi mengi, akutizama tu. Lakini asiokuwa na nguvu aweza ukafa sasa hivi kwa ile mikwara yake. Unajua mimi hataenda hivi, wewe huna nguvu, mdomo Kumponza kichwa. Mdomo unabwabwaja, lakini kinapigwa kichwa, linapigwa shavu, linapigwa mtama, wenyewe umesalimika. Naam. Kisha akamwambia, kwa nini pia mimi siwezi nikakupiga? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Angalia ucha Mungu, mimi namhofu Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu mzima. Kama si yeye ungeniona habari kubwa ningekufanya, lakini namuogopa Allah cha Mungu. Inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmika, hakika mimi nataka unipige kisha uchukue madhambi yangu ukusanye na yako, fatakuna min ashabi nar, ili ukaingizwe motoni, watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na haya ndio malipo ya watu madhalim. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min alkhasirin. Alianza kumtafuta ndugu yake, kumvizia kullu mursal, kila kichochoro. Akamkuta mdogo wake kaenda kuchunga, yuko chini ya mti kwenye pungo pale, dhilli almuthmira, chini ya vivuli vya miti ya matunda, kalala anakoroma. Kumbe ndugu yake kamtilia ubaya. Basi alibeba jiwe kubwa akaja kumpasua nalo kichwa chake. Angalia watu hawa, sababu nini? Mwanamke tu. Pili, sababu nini? Kiburi tu, hakupenda kusikiliza amri ya baba yake. Akabeba hasira hizi akampiga mdogo wake pale pale, maskini Saina Habili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akawa amemuua ndugu yake. Alisikitika sana, fasbaha min alkhasirin, na akapambaukiwa ni watu waliopata hasara. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, hajui hata amfanyie nini, hajui kumzika. Mwenyezi Mungu ndo akampeleka kunguru, akawa anachimbua katika ardhi angalau kumuonesha watu wanazikaje. Hata maziko hayajulikani hapo. Huyu bwana akawa amemuua mdogo wake. Alisikitika sana wallahi, Nabii Allahi Adam. Na baadhi wanasema alikuwa anatoka safari yake ya hija, aliingia usiku akakuta jambazi huyu tayari kishamuua mdogo wake. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Wallahi, kuwa ni dhambi kubwa Waislamu, usiue kwa njia yoyote ile. Ukiua mtu mmoja, jarima yake au kosa lake kama vile umeua dunia nzima, na ukimwacha hai mtu mmoja ni sawa umehuisha dunia nzima. Na kila anayeua leo dhambi zinaenda kwanza kuongezeka kwa Sayyidina Qabil, liannahu man sanna alqatil, yeye ndo alianza kuua. Kwa hiyo ukimsikia mtu duniani kauawa, naye ana kundi la madhambi, kwa sababu ameanzisha jambo baya. Watu itakiwa waanzishe mambo mazuri, sio waanzishe mambo mabaya. Nabii Allah Adam kizazi chake kiliendelea, lakini hapo kati katika wajukuu zake, katika watoto zake, Sayyidina Shith alikuja kuzaa mtoto, na mtoto huyu naye alikuwa ni nabii, na mtoto huyu naye ni Nabii Allahi Idris. Nabii Idrisa kisa chake si kirefu sana, ni kifupi, na Mwenyezi Mungu alikileta kifupi tu kwa sababu kimetosha. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa mimman dhurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alayhim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya. Nabii Allah Idris Ibn Shith, baada ya dhikri ya baba yetu Adam kuondoka, alikuja huyu nabii Nabii Idris. Historia yake, awwalu man khatta bilqalam, alikuwa ni mtu wa mwanzo duniani kutumia kalamu, kugundua na kuanza kuandika kwa kalamu, alianza yeye Idris. Na wanasema zama zake alikuwa akijua lugha nyingi karibia 70, na alikuwa fundi akitengeneza vitu, lakini pia alikuwa na urafiki na malaika, na malaika mmoja kila siku anamsimulia watu walioandaliwa peponi, naye akatamani, natakamani siku moja hata niende kuona. Na yule malaika akamwambia, inshallah nitakuombea. Katika hadithi ya Mtume anasema Nabii Idris aliambiwa atapelekwa kwake kama vile matendo ya waja yanavyonyanyuliwa kwa Allah. Basi siku miongoni mwa siku akaja malaika yule akamwambia Nabii Idrisa, umekubaliwa leo, twende ukaone mbinguni, lakini pepo si mchezo. Kusuruha dhahabun walmiskina tinatuha, mchanga wake dhahabu, tufari lake fedha, yakut, marjan, almas, lulu zilizojaa peponi. Wewe ukienda utakubali kurudi? Lakini si unajua kuna watu anaeleza ubarozini vizuri, inshallah mimi naenda Uingereza, naenda tu siku mbili tatu kisha narudi. Akifika kule anazamia, hataki kurudi tena, kwa sababu anatofautisha maisha. Sasa kuna watu wameenda wamezamia, anapoteza pasipoti yake maksudi Ujerumani, arudi tena, anataka kuwa raia wa kule. Au akifika kule anasema yeye ni muhanga, ni mkimbizi, ili apate kuishi kule, aishi Canada, aishi Marekani, anaona maisha ya kule ni mazuri. Je, mtu akienda peponi fikiri kurudi rahisi? Yani peponi, ilo jengo la peponi lile tufali tu unaweza ukalishangaa. Ungekuwa humu duniani basi ungelishangaa mpaka ungekufa, unashangaa tofali tu. Pepo nzuri sana, hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Na kilichotuweka hapa ni huko tu. Waislamu, kama tutafanya kheri, yani tukifa, japo watu watalia, lakini sisi wallahi tutakuwa tumetoboa sana. Yani ukifa umeona ile kheri hivi, mkeo analia, mtoto analia, sema wacha walie mpaka asage meno, sirudi. Wanalia nini hawa? Yareti wangekuwa wanajua nayoyaona huko, basi walillahi alhamdu, wangecheka hata wasingalia. Fa'azzazna bithalith faqalu inna ilaykum mursalun. Kule kuna Habibu Najjar katika suratu Yasin asema ya laita qaumi, ya laita qaumi ya'lamu bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Huyu ni Habibu Najjar katika suratu Yasin. Watu wameenda, amefikisha ujumbe. Tena yeye hakufanya kazi ya dini. Sasa yeye ilikuwa ni ishara tu, aliashiria tu, ittabi'u al-mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min duni llahi alihatan. Hivyo walikuja watu wa tablighi siku hizo, wapo kikundi, wakawaona majamaa wakawalingania, watu wakapuuza. Habibu Najjar akasema ittabi'ul mursalin, wafuateni hao mitume hawa au wajumbe hawa wafuateni. Ittabi'u man la yasalukum ajra, wafuateni watu ambao hawajaja kuomba mchango, hawajasema kuna kisima cha msikiti, wao wanakuambieni tu mtende ibada. Wahum muhtadun, na wenyewe wako sawa, wameongoka. Fakadhabu, wakampinga, wakampiga, wakamwambia na wewe unaonekana kimbelembele sana. Akala mkongoto mpaka wakamuua. Habibu Najjar anakufa, Mwenyezi Mungu anamuonesha anakokwenda, asema ya laiti qaumi ya'lamu Kama hao watu wangu angejua bima ghafara li rabbi, namna Mwenyezi Mungu alivyonifutia madhambi yangu kwa kunipiga kwao, waj'alani minal mukramin, na akanijalia mimi katika watu wenye kukirimiwa, waliopewa takrima kubwa. Nafa sasa pepo hiyo, yani anakufa anatabasamu. Na kuna watu wengi kitizama ile maiti inatabasamu tabasamu, anasema kama anacheka, anacheka kweli. Wallahi, kufa sasa hivi uone kama umefanya kheri, utaambia bwana, watu wanahuzunika, watoto walo, Mungu atajuana nao, niachieni kabisa, shachoka shachoka. Kwa maana nyingine, kufa raha. Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, siku anakufa Sayyidina Bilal, mkewe analia, ya wailata, twamwacha huyu. Yeye anapiga kelele asema, niacheni mimi, naenda kukutana bi Muhammadin wa suhuba, naenda kuonana na Muhammad na jamaa zake, farihina masururin, tukiwa na furaha tunacheka. Haya ndo maisha. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikata alla takhafu wala tahzanu wa abshiru. Yani mtu anakufa bado ile saada furaha anaipata. Wale watu ambao walisema Mola wao ni Allah, kisha akawa na msimamo hapo hapo, wasitamili wasiyumbe, ile roho inatoka, tatanazzal alaihimul malaika. Basi siku ile malaika unashushiwa, japo uko Amana, japo uko Muhimbili, umepigwa mishale, umepewa watu wa kimacho, anakuwa anateseka, anaumwa huyu. Nikwambie kitu kimoja kizuri, Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah. Yuko mzee mmoja, simchumii dhambi na mzania kheri. Huyu mzee alikuwa akifanya kazi serikalini, na watu wanaofanya kazi serikalini mara nyingi hujiona wako bize, ibada zikawapita. Huyu haikuwa ibada, ila ibada zote qablia, baadia, ishraqi, duha, qiyamu layl wa tahajjud, saum za tatawwu, za sunna na za faraidh na za wajib na za kafara, alikuwa akifunga, bali alikuwa ni mujahid fi sabilillah, akitoka na makundi haya, na alikuwa ni ajwada nas, alikuwa huja mwomba anakupa. Alipostaafu akapata pension yake, katika pension yake akanunua gari Nissan. Ile gari Nissan, ana watoto na ikishakuwa mtu mzima, ana mguu mmoja mbovu, ana sukari, ana pressure. Wallahi yule ni wali yule. Ile gari yake amenunua imsaidie. Siku akaja kutambua, mimi Ijumaa hii napanda daladala hii, napanda pikipiki hii, leo nina hutuba Mbagala, leo nina hutuba Posta, leo nina hutuba Ubungo, leo nina hutuba huku. Basi akanipa ile gari yule bwana, akaniambia, Sheikh, mimi nitapanda daladala. Mtu ametoka serikalini na cheo chake kizuri, hata familia haijamuelewa. Anayo wake wawili, ambia baba, utaweza wewe? Lakini si unao watoto? Ambia naam. Kuiheshimu dini, nataka yule kijana akienda kufanya dawa atumie hii gari, na inshallah nitajitahidi kila siku nitamtilia mafuta. Kanipa gari na mafuta anantilia mafuta na pesa ananipa. La ilaha illallah, wema mkubwa. Na hanifanyii mimi tu, ana sifa inaitwa athar. Al-athar iliishiaga kwa sahaba Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kibaya nile mimi, kizuri yale yule, najinyima kabisa. Basi gari nikawa natumia mpaka naona haya.
Kitumia wiki na mzee bwana shika, no, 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 Sheikh. Tembea nayo, fanya kazi zako za dini. La ilaha illallah. Na kila nikikutana naye navuta pesa, ananipa, ananipa. Na alikuwa akipenda kusikiliza zamani khutba zangu, anakaa pale anasikiliza, kisha tunaachana, hadha firaqu baini, basi nikupeleke nyumbani. No, usijipe tabu, umeshachoka, umetoka kwa mimbari, mimi nitapanda daladala. Anapanda pikipiki, anaondoka. Siku yuko mjini kule anaumwa, hali yake imekuwa tete. Zilitokea ishara njema sana, zilitokea ishara njema. Imam Shafi anasema katika shairi lake, inna lillahi ibadun futana talaqu dunya wa khafu fitana falamma nadharu fiha, wako waja Mwenyezi Mungu wenye akili wameachana na dunia wakaogopa fitna. Walivyotizama ndani yake hakuna alokuwa mwenye uhai aliosalimika. Jaluha lucha, basi hii waliifanya kama dau, kama feri, kama boti, kuvuka tu waende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kupitia jambo hili, miongoni mwao yule bwana, siku anakufa mke wake namuita mama, mama, hebu nieleze mzee ilikuwaje? Ambia ile siku roho yake inatoka, anasema alikuwa amewekwa drip. Aliye mtu akifa na ile drip haiendi, eh? Ikawa imesimama ile drip, imerock haiendi, lakini yale maumivu ya mguu upo. Sasa mkewe akawa anamuita. Baada ya kumuita akawa anamwambia yule mke wake, mama fulani, simtaji jina lake, yala, mguu unaniuma, mguu unaniuma. Basi ambia baba pole, utapoa. Lakini kama anafanya maskhara, alafu anamwambia drip ili aliendi. Akamwambia huyu sikalifunga, huyu nani kalifunga? Nani huyu? Umuoni? Angalia huyu, huyu hapa kalifunga. Afu akimtizama yule anatabasamu, anacheka kabisa. Na ndio ndio. Yale maumivu yakisha, akiangalia huku anasahau kama anaumwa, na anaumwa kweli, mguu ulikuwa unatende hivi wallahi. Anacheka yule, ambia baba, yala, hivyo hivyo hivyo. Kisha baada pale ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo akamkumbatia mkewe, ndio inna lillah, kaondoka. Wallahi kaondoka. Alitusisimua mzee aliondoka. Mimi nafika pale, Allahu akbar, maiti ile ina nuru, ina furaha. Kumbe malaika kafunga drip na anamuona anafurahi, akifurahi anasahau yale maumivu. Sasa nikamwambia ile haukuwa mguu, khuruji ruh, roho ile kutoka. Sasa kipindi hichi tatanazzalu alaihimul malaika, malaika pale wanashuka, alafu wanakuambia alla takhafu wala tahzan, siogope, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tulikuwa jamaa zenu katika maisha ya dunia, mnaogopa bure, sema mlikuwa hamtuoni, na sisi tutakuwa nanyi mpaka mnapokwenda. Wa abshiru, lakini nyumbani kwenu huko nyuma huko mfurahie, kuna pepo mliahidiwa, unakwenda peponi. Ya ayuha nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi yako ikiwa nzuri, siku inatoka roho bado inaitwa vizuri. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, nafsi tulivu, nafsu tayyiba, irji'i ila rabbik, rudi kwenu. Innaki min Allah wa ila Allahi satar, unarudi reverse. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, jiunge na safu ya waja, ingia peponi.
Kwa hiyo kuna mtu yuko pale amana pale, watu wanakuwa na wasiwasi, unajua hatuelewi hali yake vipi, figo imeharibika, hizi ni sababu tu, sababu tu, hali yake ngumu, lakini kumbe mwenzuni wanaomba afya hata sasa hivi, kwa sababu anaanza kuona ishara. Takufa saa ngapi? Takufa kesho saa 4. Ah, mbona mbali, singeondoka usiku huu. Ambia awe tulia, tulia, sio wasiwasi. Hii ni ishara. Sasa kila mmoja wetu ajitahidi hii penalty ya mwisho asijikoseshe goli, abutue. Kwa wengine huku cheza umefeli, lakini hii ya mwisho hii ukibutua utacheka sana. Na dunia haijaacha kutughuri. Dunia kila upande, kimaisha inatudanganya, unaongopa, unadhulumu, unakula haramu. Kwa wanawake inachochovya katika kila maasi. Kuna kitendo kiovu sana nilikiona leo katika media, kimenisikitisha. Niliona taarifa nimesikia hivi sasa Saudi Arabia katika mji wa Riyadh umehalalisha uuzaji wa pombe. Maka, uuzaji wa pombe baada ya kupigwa marufuku miaka 50 iliyopita. Hivi sasa ruhusa, lakini kwa masharti. Unajua masharti? Kunywa kistaarabu. Kunywa kistaarabu kuanzia umri wa miaka 21. Sijui pombe ya kistaarabu ikoje Saudia. La haula wala quwwata. Kama hizi ni taarifa za kweli, basi hichi kiama. Sheria za Kiislamu mhimili wake ni pale pale inafanya kazi Qur'an. Leo pombe inaruhusiwa katika mji wa kibiashara, mji wa Riyadh. Mashaka makubwa. Allahumma hadihim fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu awaongoe, hawana wanachokijua wanachokitenda. Hii ni dunia, haimuachi mtu. Dunia mbaya sana hii. Nabii Allah Idris akawa anasafiri, anakwenda na malaika, anakwenda paradise, peponi. Amfikiri atarudi Idrisa jamanini? Wewe unaona mchezo. Akakutana na wanawake wazuri na supu, akaishi bila madeni, bila hofu ya kufa. Hata mimi ningekuwa Nabii Idrisa sirudi. Na huyo malaika namgeuka, tambia nilikwambia ulete wewe unitie peponi afu unitoe. Wanasema miongoni mwa watu walioingia peponi kwa ujanja huyu bwana. Baadhi wanasema alikwenda akaingia peponi, kuambiwa sasa tuondoke, asema wapi? Dunia ndo wapi? Mbona mimi sipajui duniani ndo wapi? Kakataa. Lakini wanasema Nabii Allah Idrisa warafanahu makanan aliya, alipofika mbingu ya nne Nabii Idrisa, basi yule malaika alombeba hapo mbingu ya nne akakutana na Saina na malakul maut, malaika anayetoa roho. Sasa katika mazungumzo yao yule malaika wakamtaja Nabii Idrisa, hakujua kama amebebwa, akauliza wa ainahu, kwani yuko wapi Idrisa? Ambia nimembeba. Ambia naomba umteremshe bwana, leo nimetumwa niitoe roho yake mbingu ya nne, nimezunguka kila pahala simuoni, kumbe kang'ang'ania tu, mshushe. Akashushwa, qubidha ruhu, roho yake pale ikatolewa. Na Israeli kuna mambo anatamani anataka kutokewa na mistake kama hizi. Amri ya Mungu imemwambia katoe roho sehemu fulani, lakini kiakili Idrisa anakujaje huku? Kumbe amekuja akiwa mbavuni wa malaika na roho yake ikatolewa pale Nabii Allah Idris. Mwisho wake ukaishia pale, na alipoenda mbinguni kama vile mtume alivyosafiri sallallahu alaihi wasallam, na hata alivyokwenda mbingu ya nne mtume alimkuta ndugu yake Nabii Idrisa. Kisha baada ya kuondoka Idris, kutoka Nabii Adamu mpaka kuja Nabii Nuhu, ilipita miaka 1000. Watu wote walikuwa kimcha Allah, hakuna ushirikina, hakuna tabu. Mpaka katika hali hiyo wakatokea waja wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakatokea waja wema, ambao waja wema hawa mmoja anaitwa Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauka na Nasra, wametajwa katika Suratu Nuh. Hawa ni waja wema, watu waliwapenda sana. Kisha wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Walipokufa, Ibilisi alikuja akatengenezea watu masanamu yao kuondosha zile huzuni. Kisha baadaye akamtengenezea kila mtu ndani ya majumba, akawaambia msiwaabudie, lakini muondoshe huzuni. Wazee walivyoondoka, baadaye akaja sura ya mtu mzima Ibilisi, akawapoteza watu akiwaambia hawa ni miungu na mimi ndo mtu mzima nilobakia. Zamani watu walikuwa wakifanya ibada na nyie waabuduni. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 1000 kuondoka Adam, maasi yakaanzia hapo, ahadi ya Ibilisi ikaanza kufanya kazi. Alipoanza kuwaingiza watu katika shirki, Mwenyezi Mungu mapema akamtuma Nabii Nuhu, na huyu ni nabii wa tatu. Allah anasema inna arsalna nuhan ila qaumihi. Katika sistimu ya mitume 124,000, mtume wa mwanzo ni Nuhu. Ama nabii alikuwa mwanzo Adam, kisha Idrisa, kisha huyo Nuhu mwenyewe. Lakini yule mtume anayetumwa kwa watu, Nabii Adam hakutumwa kwa watu, alikuja kuzaa, wala Nabii Idrisa hakutumwa kwa yeyote, lakini Nabii Nuhu ndo mtu wa mwanzo kutumwa. Ndo Allah anasema inna arsalna nuhan ila qaumi, tulimtuma Nuhu kwa watu wake, anandhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, kwamba waonye watu wake kabla adhabu mbaya na adhabu chungu haijawajia. Tupate adhabu Waislamu. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Nabii Nuhu alifanya dawa, akawaonya wale watu, hawakumsikiliza. Nabii Allah Nuhu anamwambia Mola, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, nilifanya dawa usiku na mchana, falam yaziduhum du'ai illa firara. Ilikuwa akimwona Nabii Nuhu anakimbia, lakini baadaye wakasema tunamkimbiaje, anatusumbua. Wakawa akiongea wanatia jalu asabiyahum fi adhanihim wastakbaru istikbara, walikuwa wanatia vidole masikioni hivi, haya ongea tukusikie bwana. Baadaye wakanunua maguo kama magunia, wanajifunika ili wasisikie maneno ya Nabii Nuhu. Baadaye ukaanza upinzani hata kumpiga, kila jeuri na balaa, na kila mzazi alikuwa anamuhusia mwanaye, mimi hata nikifa sasa hivi usimwamini Nuhu, innahu la majnun, huyu ni mwendawazimu, huyu ni mchawi. Akapewa majina yote mabaya kwa sababu ya kuwapatanisha watu na Mola wao. Alivyoona watu hawa hawaongoki, Mwenyezi Mungu alimwamrisha atengeneze safina baada ya watu sasa kwamba watapatwa na adhabu. Baadhi wanasema wakati anajenga lile jahazi lake, unajua binadamu wakorofi, wakawa wanakwenda kujisaidia kwenye lile boti kumkera tu. Jahazi gani? Hakuna mvua, huyu mzee kachanganikiwa. Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani wote, wakaota mapele, maradhi ya jodar mwili mzima, na hakuna dawa. Na mtu mmoja anaenda kufanya haja kule, akateleza, zile haja zao zikamgusa, ile kunawa na ule upele umetoka. Angalia mambo ya Mungu, ikabidi aongeze, kaja kapona. Watu ambao umepata wapi dawa? Ambia zile habari zetu ndio dawa yenyewe. Wote wakaenda kukimbilia, likawa safi mpaka anakombeleza. Kisha Nabii Nuhu akalifunga juu na chini. Mwenyezi Mungu akamwambia achukue kila pea ya mnyama na mdudu. Akamchukua timsah, akamchukua mamba jike na mamba dume.
Akamchukua Asad, Usud, akachukua simba jike, simba dume, akamchukua mbuzi na akaviweka sehemu moja. Mwenyezi Mungu kaviunganisha nyoyo, havijagombana. Chatu kaekwa na mbuzi, sala kaekwa na simba, sawa, binadamu kaekwa na mamba. Mambo ya Mungu haya, hakuna vita. Na mtoto wake mmoja akakataa kuingia, yeye akaingia na watoto wake waliokubali watatu, ambaye alikuwa mtoto wake anaitwa Sam na mwingine anaitwa Ham na mwingine anaitwa Yafith. Kisha mlango ulipofungwa, Mungu alimwambia huyu si katika watu wako. Yule mtoto wake alikataa. Wallahi, mvua kubwa kwa mara ya kwanza ilinyesha kutoka mbinguni na nyingine ilitoka ardhini. Lile boti likawa kama nyambizi, aliingii maji. Walitembea ayaman, masiku, dunia nzima, kila kwenye kichuguu kilidondoka mvua kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kisha akasirika. Wallahi, watu walikufa vifo vibaya. Mama mmoja ana mtoto wake kambeba, maji anamkuta na ukafiri wake, anamwokota mtoto wake anakimbia, maji anamfika miguuni, anamweka kwenye mbeleko mtoto, maji anafika kifuani, anamweka mabegani mwake, maji anafika mabegani, anamweka kichwani mwake. Basi anaanza kufa mama, kisha anafuatia mtoto. Hakuna kilichobakia. Kilichosalimika ni kile kilichoingia kwenye jahazi la Sayyidina Nuh. Mtoto wake alipanda mlimani, maji alimfuata kule kule, akaangamia, akapotea. Na siku jahazi lake linapiga nanga ili watu washuke, basi katika boti lake wale watoto wake watatu kila mmoja aliingia na mkewe. Sayyidina Sam alikuwa mweupe sana, aliingia na mkewe. Ham na Yafith, kila mtu na mkewe, na walikuwa na jamiana. Na kabila zingine mtu alokubaliana na mkewe waliingia. Wafuasi wake walikuwa watu 84 tu, wengine wote walikataa. Mwenyezi Mungu wale watu wote akawanyima uzazi, wote wakawa matasa, hawajazaa, isipokuwa watoto watatu wa Nuhu tu ndo walizaa. Mtume anaambia Abu Dhar kana Sam Abul Arab, yule mtoto wake anaitwa Sam akawa baba wa Waarabu. Wakana Ham Abul Habasha, na yule mtoto wake wa pili akawa baba wa watu wa Ethiopia weusi. Wakana Yafith Abu Rum, na yule mtoto wake wa mwisho akazaa watu wa Roma. Na wanaeleza pia lugha zilipatikana hapo, baadhi wanasema waliposhuka pale ilikuwa walipoingia lugha ni moja tu ambayo alikuja nayo Sayyidina Adam kutoka peponi, ilikuwa lugha ya Kiarabu. Lakini wanashangaa wenyewe na wote wanajua Kiarabu, lakini waliposhuka katika jahazi kila mmoja na lugha yake. Huyu anaongea Kichina, tena Kichina yuko peke yake, huyu anaongea Kizungu, huyu Kifaransa, hawaelewani. Akawa anayetafsiri lugha zao ni Sayyidina Nuhu. Mitume wote Mungu amewapa ukalimani wa lugha yoyote duniani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tungekuwa naye leo asingehitaji kutafutiwa mtu wa kumfanyia tarjama, angechapa Kiswahili kuliko sisi. Anashindwaje? Na wakati alikuwa akiongea mpaka na wanyama, si wanyama, anaongea na vile vitu havina sauti. Kisiki cha mtende anakalia kwa ajili ya hutuba za Ijumaa. Mwanamke mmoja anamfuata Mtume, ambia, mwanangu, mimi fundi seremala, hatuwezi kuona mapadri wanakalia viti vya hadhi afu wewe unakalia kisiki cha mtende, tumeishiwa sisi. Mimi nitamwambia mwanangu atakutengenezea kitu kizuri cha kifalme. Kile kiti kinaletwa msikitini, kisiki cha mtende kinalia, akitaka kutolewa, mimi nitaka nishazoea, mimi nitaka niegamiwe na Mtume, sasa sifai, naondolewa. Mtume akakibusu akakiambia, basi usilie, inshallah utakuwa mtende wangu siku ya Kiyama. Kina mahaba naye. Waquduha an-nasu wal-hijara uiddat lilkafirin. Mwenyezi Mungu anasema kuni za moto wa Jahannama ni watu na mawe. Kuna jiwe lililia kwa Mtume, Naweza mimi kuwa kuni za moto? Vitu kama hivi yanatokea mara nyingine. Waislamu, tukome hapa, muda umesogea sana, lakini tukumbukeni tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Hivyo vifo vyema vyenyewe ndo tunaviandaa sasa hivi. Tutoe sadaka kwa wingi, tupendane. Hizi kazi za dawa zizidi sana na ziwe na ikhlas, tusizichoke mimbari. Siku hizi darsa za misikitini zimekufa, zimehamia kwenye mitandao tu. Siku hizi halqa za ilmu hakuna tena, misikiti yote imekuwa bubu. Zamani Dar es Salaam kila msikiti ilikuwa darsa, kila ukipita pahala darsa. Tuihuisheni misikiti, ndio kheri zetu. Unaona, mimi nimetoka mbali sana, ule umuhimu wa msikiti. Zamani nilikuwa naishi hapo tu Chadema markazi, sasa hivi nimetokea Buguruni. Tena kulikuwa kuna kazi naifanya, kuna gari imeharibika ipo njiani, nilikuwa naitengeneza. Nikamwambia fundi ninaotengeneza naye, nikamwambia basi tuachane nayo, tayari muda wa darsa ushaisha, wacha niondoke. Kwa ule umuhimu wa kazi hii ya da'wa. Mmemwona Habibu Najjar au Habibu Yasin kusema tu wasikilizeni watu wa dawa, kapelekwa peponi. Je, anayefanya dawa? Angalia vile vinyamanyama vile, mbwa Ashabul Kafi, Al-Ankabuti, yani vile vinyama vile vilivyonasibishwa na dini, siku ya Kiyama vitafanywa watu vipelekwe peponi, lakini wanyama waliobakia wote kuntu turaba, umekuwa mchanga tu. Sawa, vitaambiwa kuweni michanga, basi hukumu ishaisha. Lakini hivi vingine vitakirimiwa na vitaenda peponi. Hudihudi, ankabuti, annamlu, alkalbu, Ashabul Kafi, kuonesha kazi hii ya dawa ni kazi tukufu sana. Tunamwomba Mungu atupe uwezo wa kuifanya na aikubali. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.